Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo ametupa neema tena siku ya leo tuweze kuiona. Lakini neema ambayo ametupa ya kuweza kuiona, ana makusudi juu ya maisha yetu. Mwambie jirani yako, Mungu ana makusudi juu ya maisha yako siku ya leo. Amen. Basi kwa mwezi huu, kutokana na ratiba yetu, tutakuwa na mafundisho juu ya habari ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya habari ya matoleo. Matoleo yako katika aina tatu. Matoleo yale yenye kiwango, matoleo yasiyo na kiwango na matoleo ya michango mbalimbali katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo haya ni matoleo ambayo yanapatikana katika kanisa. Yenye kiwango ni zaka, ndiyo ambayo Mungu ameweka kiwango. Lakini leo katika Agano Jipya tunafurahi sana kwa sababu tunatoa kwa furaha, kwa amani. Kwa hiyo hata kiwango kile tunakivusha. Bwana Yesu asifiwe kwa habari ya zaka. Sasa katika mwezi huu kama nilivyosema, tutajifunza juu ya habari ya matoleo, na tutaangalia kwenye matoleo, tutaangalia juu ya habari ya namna ya kutoa matoleo, namna iliyo njema ya kutoa matoleo mbele za Bwana. Namna ya kwanza, njia ya kwanza ya kutoa matoleo iliyo njema mbele za Bwana ni kutoa kwa moyo wa kupenda. Kutoa kwa moyo wa kupenda. Lakini njia ya pili ni kutoa kwa imani. Sasa leo tutaenda kuangalia juu ya habari ya kutoa kwa moyo wa kupenda. Na ndani ya kutoa kwa moyo wa kupenda tutaenda kuangalia kipengele kimoja. Wetu na Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa mtoaji na Mungu ndio unaotegemea jinsi ambavyo mtu anaweza akatoa vizuri au akatoa vibaya, akatoa kwa moyo wa kupenda au akatoa kwa huzuni au akatoa kwa kulazimishwa. Uhusiano wa mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, kutoa kwako, kutoa kwangu kunategemea mimi nina uhusiano gani na Mungu. Mungu ni baba yangu. Kwa yule aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu ni baba. Kwa yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Yesu Kristo ni Mwokozi wake na Roho Mtakatifu ni msaidizi wake. Kwa hiyo inategemea Yesu ni Mwokozi wako. Kama Yesu ni Mwokozi wako, Roho wa Mungu yuko kule anakudirect na kuongoza namna ya kutoa. Kama Mungu ni baba yako, utamheshimu, utajua ya kwamba ninamtolea Mungu aliye baba yangu. Sasa bahati mbaya, wakati mwingine tunaposema Mungu ni baba, wengine wanamwangalia baba wa dunia. Kama baba wa dunia kwako humuoni ni kitu. Je, Mungu wa mbinguni hautamuona pia ni kitu? Kama baba wa dunia unamthamini, utakapoeleza juu ya habari ya baba ni Yesu Kristo, usiangalie baba yako anakuangalia vipi. Inawezekana kwa sababu ya imani amekuona baba wewe ufai. Baba wa mbinguni anakuona wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia juu ya habari ya kipengele hiki ambacho kitatusaidia kusudi lake, kwa nini tujifunze juu ya habari ya kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Tunajifunza.
Wamekimbilia kwingine, wakakuta kule ndipo kuna michango ambayo ni ya kushindikizwa kabisa, wakarudi. Wengine wakaamua kukaa tu nyumbani, michango imezidi. Kwa tunajifunza hivi ili tusifike wakati wa kukata tamaa, wa kuchoka, kwa sababu Ibilisi yupo. Kwamba Mungu yule anayegawa, yeye ambaye ameahidi baraka kwa wale watakaokuwa waaminifu kumtolea yeye, haijalishi ni leo ni kesho, baraka zake zipo endapo utakuwa mwaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuangalia kutoa kwa moyo wa kupenda, tukasema kwamba tunatoa kwa moyo wa kupenda iwapo uhusiano wetu na Mungu ni mzuri, na kuna mambo ambayo yanaweza yakasaidia kujenga uhusiano wako na Mungu ili utoe vizuri. Hayo ndio tutakayoenda kuangalia kupitia watumishi wa Mungu katika Biblia ambao waliweza kutoa. Katika somo letu la pili, kitabu tulichosoma cha Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorintho, ile sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 5, tunaona jinsi ambavyo kanisa hili mwandishi anasema lilipewa neema. Ilipewa neema. Neema hii inakuja kuonekana katika mazingira. Walikuwa katika mazingira magumu ya dhiki, walikuwa na uhitaji, walikuwa na njaa. Lakini Paulo alipoambia juu ya habari ya wenzao, kanisa jirani, jinsi ambavyo lilivyokuwa na mahitaji, lakini jinsi ambavyo waliweza, jinsi ambavyo walikuwa walitoa zaidi hata ya uwezo wao. Kwa nini walitoa vile? Walitoa kwa sababu kwanza walikwisha kutoa nafsi zao kwa nani? Kwa Mungu. Kwa jambo la msingi na la muhimu ambalo linaweza likakusaidia utoe kwa moyo wa kupenda. Kutoa kwa moyo wa kupenda ni kutoa kwa ukunjufu, ni kutoa kwa furaha, ni kutoa kwa amani, ni kutoa pasipo kinyongo, pasipo manunguniko. Mungu hapendi tutoe katika hali ya manunguniko, hakuna baraka katika kutoa hivi. Mungu hapendi tutoe katika hali ya kulazimishana, hakuna baraka katika hali hii. Anatusihi sasa ili tusifike katika hali hiyo, tukafika katika hali ya kutoa kwa hisia. Unaweza ukamwangalia bwana mmoja anaitwa Anania na Safira. Hawa walitoa, hawakutoa kwa moyo wa kupenda, ila waliongozwa na hisia. Wakati wa changizo la kuchangia watu wahitaji katika kanisa, wakaona ya kwamba tunalo shamba tunahitaji tuliuze kwa ajili ya hao watu. Ninadhani waliwaona watu wengi ambao walisimama kutoa ahadi, kutoa machangizo, fedha kadhaa, na wao wakasema na sisi tutatoa shamba. Walipoenda kuliuza lile shamba, fedha ikawa nzuri, iliyopatikana ikawa nyingi. Wakasema hatuwezi tukapeleka yote, lazima sehemu fulani tufanye nini? Tutunze kwa ajili ya matumizi. Unajua haya ada sasa hivi mwezi huu ni wa ada. Angalia, halafu tunampelekea fulani, angalia. Wakabana. Matendo sura ile ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea utaona. Kwa hiyo tunafundisha hivi ili tusiingie katika hali hiyo, tusiingie katika hali ya laana, tusiingie katika hali ya kuishi maisha ya kupungukiwa, bali tuishi katika hali ya kumpendeza Mungu kwa sababu tunatoa kwa moyo. Sasa tuangalie kama nilivyosema ya kwamba kutoa kwa moyo wa kupenda kunategemeana na uhusiano wako na Mungu. Mungu ni nani kwako? Tunapomwona mtumishi wa Mungu Daudi katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura Mambo ya Nyakati ya kwanza sura 29 mstari wa kwanza hadi wa 5. Daudi pamoja na kumjua ni Mungu wa baba yake Ibrahimu, Yakobo pamoja na Isaka, alijua ya kwamba Mungu ni Mungu muumbaji wa vitu vyote, na Kwa jinsi hiyo, ilipofika wakati ule wa ujenzi wa hekalu, yeye aliyezuiliwa kujenga, lakini akajua mwanaye amepata kibali, akafanya maandalizi makubwa ya kutoa sehemu ya mali yake kwa ajili ya ujenzi. Kwa nini? Kwa sababu alimfahamu ya kwamba Mungu ni Mungu aliyeviumba vitu vyote. Ukitaka kuhakikisha kujua ya kwamba Daudi alimfahamu kama Mungu muumbaji na akaweza kutoa sehemu ya mali yake na hata ile sehemu ya mali ya ufalme wake, katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 12, pale Daudi anamuhimidi Bwana, anasema tumetoa hivi kwa sababu tunajua vitu vyote ni mali yako. Tena walitoa kwa furaha kwa sababu wanajua vitu vyote ni mali ya Bwana, wanakurudishia kwa sehemu na sehemu wanaendelea kubaki nayo. Mungu ni nani kwako? Ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu muumbaji, hata hiki alichokupa, hata hivi ulivyo, ni Mungu amehusika. Hata hapa ulipofika, meimba, haijawa rahisi kufika hapa. Ni nini? Ni mkono wa nani? Wa Bwana. Ukijua umekuwa waziri, umekuwa nani kwa sababu ya mkono wa Bwana, umepata mali, umepata cheo, umefaulu kwa sababu ya Bwana, hutashindwa kumtolea Bwana, hutashindwa. Watu wengi wanadhani wanajua vile walivyo navyo ni vyao, wanadhani nafasi walio nayo ni yao, na kwa jinsi hiyo wanaitumia kama ipendavyo wapendavyo, kwa sababu ni yao. Wengine wanasema nilisumbuka sana, Nilisumbuka sana, nilipiga umande, lazima nifurahie maisha. Hakuna mtu alinisaidia. Mchungaji alikuwepo huyu, nani sijui walikuwepo hapo tunaowachangia hapo, hawakuwepo, hawakunywa shida zangu. Hajajua ya kwamba hata maisha aliyo nayo yako mikononi mwa Bwana. Kuna tajiri mmoja alilima mwaka uliokuwa kama mwaka huu kuna njaa, mwaka uliofuatia alilima sana akapata mazao mengi sana. Akafika akasema, nafsi yangu kaa upumzike, ule ufurahi. Alivunja maghala yote akajaza maghala mapya. Mungu akamwambia, wewe mpumbavu, usiku huu naitaka roho yako. Swali anauliza, eti vilivyobaki vilikuwa ni vya nani? Na inawezekana majirani ndio walivigawana, watoto hawakupata. Inawezekana ndugu zake walinyang'anya watoto wao na mke wao wake. Ndugu, hebu tolea Bwana